Haki mimi kuto kumzungumzia kijana yule Abdul Nasir Casemiro wa Yanga. Itakuwa fair. Kwangu mimi ni kijana mdogo, sitaki kumjaza kichwa, lakini amewazidi watu wengi nilioona kwenye ligi kuu uwezo wa kucheza kama kiungo. Ukiwa unacheza kwenye eneo la kiungo, tunakusifu kwenye vitu viwili. Unafanya nini kuisaidia timu ikiwa haina mpira, unafanya nini kuisaidia timu ikiwa na mpira. Abdul Nasir Casemiro juzi mechi ya Namungo bwana, yule kijana amenisurprise big time. Na kwa nini amenisurprise? Kwa sababu alikuwa hachezi mara kwa mara Yanga. Kama mnakumbuka Yanga msimu uliopita ilikuwa na struggle, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuaminiwa kijana mdogo Yanga inamecheza maamuzi wakati huo.
Okay. Yeah.
Lakini safari hii kakutana na fuko la hela hapo limemwangukia kutoka kwa kocha wake. Bwana, hebu cheza nikuone, nionyeshe, show me unaweza kufanya kitu gani. Na yule Abdul Nasir bwana, kwangu mimi amefanya kila kitu kizuri. Of course alikuwa na mistakes ndogo, yani ambazo pia ukisema ujumlishe mazuri na mabaya kwenye mechi ile, Abdul Nasir kaperform, mimi ukiniuliza nitampa asilimia 85 ya performance kwenye 100. Yani kama ingekuwa ni 10 ningesema 8 ya 10. Kwangu mimi Abdul Nasir nilivutiwa naye confidence yake. Unajua kijana mdogo anacheza na watu wana uzoefu, alafu he want the ball all the time, anautaka mpira mumpe. That's sio kwa wachezaji wote, inakuhitaji uwe na confidence kweli, kwa sababu wengine wao wanajificha nyuma ya mtu ili asipasiwe. Yeye anakufuata anautaka, alafu anapiga pasi vizuri kwa usahihi. Nikisema tumhesabie pasi alizokosea hazifiki 5. Ni mchezaji ambaye passing rate yake ilikuwa kubwa, lakini kama haitoshi, kuna muda bwana nilimuona alikwenda kuzuia shambulizi la Namungo la kushtukiza. Tena alikuwa anataka kupitia upande huo ya Okwasi. Basi wale Yanga walipoteza mpira Namungo akaja, yule kijana alienda akaingia uvunguni akaslide ule mpira akautibua.
Sahihi.
Yaani kwanza ili ufanye tackling lazima uwe na timing nzuri, kwa sababu ukishindwa utacheza rafu na utapata kadi. Kwa hiyo kwangu mimi alicheza rafu, alicheza sliding tackle nzuri ambayo ilikuwa so clean. Hakumwangusha mchezaji wa Namungo kwa kucheza rafu. Kwa hiyo ndio maana mwalimu alimpa muda mwingi wa kucheza, kwa sababu alimuona huyu kijana ana impact kwenye mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi natamani aendelee kucheza vile. Nimemuona yeye, nimemuona na Pipino wa Singida Black Stars. Hawa vijana wawili wameuwasha sana ligi kuu kwenye match day 1. Pipino wa Singida naye alikuwa wa moto vibaya mno.
Tuje kuzungumza na siku tukija kupata, nafikiri kesho, kesho kutwa, kwa sababu hakuna mechi hapa kesho, nafikiri kuna watu wataathirika. Mimi mwenyewe nimekaa nikaona kuna watu wataathirika na huyu dogo huyu.
Na Abdul Nasir.
Pale pale kwenye eneo lao kuna watu wanajiondoa peke yao.
Na vinaanzaga hivi hivi. Hivi unajua Baka aliingia kwenye timu hivi hivi.
Yes.
Alafu kingine yule kocha South Africa wanaamini sana kwenye vijana na wanatoa nafasi kwa vijana.
Na mchezaji wa Yanga anapotaka sifa kumimpress kocha sasa hivi, kila mtu anaona mimi hii riziki
Sawa.
Oh.
yangu.
Sawa sawa. Ni saa 1:55 tunaenda kwa mabingwa wa X Factor. Simba Sports ambao si amesajiliwa bwana, afu mimi sitaki kurudia rudia ujue.
Yuko wapi sasa X Factor? Hapana.
X Factor alisajiliwa, tumeona kwenye ndege.
X Factor hajasajiliwa.
Alafu ngoja nikwambie Irene. X Factor sio unasema wewe, sisi tunaona huyu X Factor huyu sio.
Kwa hiyo timu ikisema huyu ndio X Factor, hiyo timu hamtaki.
Hapa ligi kuu Tanzania bara ma X Factor wako hawa watatu tu. Kuna Ziki, kuna Fei, kuna Chama. Hawa watu watatu ndio ma X Factor. Hao wengine tunasajili hizi sajili za kawaida, tusizibebeshe jina kubwa. Sajili hao watu watatu hao ndio ma X Factor kweli, wanaweza kuiathiri mechi.
Sasa timu ikiamua, si mtu anaweza kujiamulia nyumbani kwangu nikaweka hata kibatari nikasema huu ndio umeme.
Leo asubuhi kabla tujafika kwako, wakati tuko na Peter na Adamu, tumekutana na bajaji nyuma imeandikwa Lamborghini.
Sasa unajua Kwa hiyo tuamini ile ni Lamborghini.
Tuamini ile ni Lamborghini.
Sisi mtu kashajiamulia.
Kwamba sisi hatuoni eh? Bwana Elini bwana.
Umetoa mfano mbaya.
Kweli bajaji jamaa kaandika
Mtu anaweza kujiamulia mambo. Kunaweza kujiamulia mambo. Anyway, Simba Sports bwana weekend hiyo wamecheza pale Kagera Kaitaba, na by the way wamepata ushindi wa mabao 2-0. Kipindi cha kwanza wakipata bao moja, bao la pili wamepata dakika ya 76, bao la Mpanzu Eli baada ya kutoka Dumbia.
Bao moja.
Anyway, sizungumzi sana ya Dumbia kwa sababu hata mimi mwenyewe yananisikitisha.
Ila mambo ya riziki haya. Yaani Dumbia ametoka, afu waamuzi akamwambia Mpanzu alipoingia akamwambia Mpanzu toka, namba ikuandikwa vizuri, kwa Dumbia akarudi, alafu akatoka tena.
Akatolewa tena.
Yaani Dumbia hata kutoka tu basi makosa.
Eka eka maskini.
Ila kuna ile amegongesha mwamba ile.
Bahati tu mwanangu jamaa ana.
Ilikuwa almost ile.
Kila siku maskini jamaa na almost. Kuna siku yake itafika.
Ila ipo siku.
Watu watashangilia.
Atafunga tu ile. Mimi nakwambia Dumbia tupo hapo.
Na siku akifunga, watu watafungua sana midomo.
Yaani nawaza sijui atashangilia vipi kwa sababu hii pressure lazima tu imemfikia.
Alafu ukute is very humble. You never know.
Yule mtu wa magharibi lakini.
Inawezekana. Ya, inawezekana. Maana nasikia ni sheshe yule. Inawezekana akawa humble kweli. Ila ile nafasi aliyopoteza, mimi nilichovutiwa pale ni mikimbio yake tu.
I see.
Alivyoitoroka defense ya Kagera, akawa onside, alafu defense imebaki inanyosha mkono kwamba ile ilikuwa offside hiyo. Lakini alifanya mikimbio yake well timely, akaivizia pasi, alafu akatokea kamuinulia kipa just lucky, a bit of luck. Yani ameshafanya kila kitu. Yani pale amefanya kila kitu sahihi
Sahihi.
Hapo kainua.
Dumbia. Alafu ikaenda ikagonga mwamba. So watu wengine wapunguze kumlaumu. Ile nafasi ya Dumbia ambayo amepoteza, mimi ninamsifu kwa sababu ameitengeneza yeye. Sio kwa sababu ya, sio kwamba simkubali alompigia pasi, no.
Sahihi.
Lakini yeye Dumbia ndo alimuonyesha mpiga pasi, weka pale, mimi nawatoroka hawa. Kwa hiyo zile instinct kwa mshambuliaji zinahitaji apige hesabu vizuri, kwa sababu ukiwahi inakuwa offside, ukichelewa pasi inawaiwa na mabeki. Kwa hiyo pale Dumbia amefanya kila kitu, ila hakuwa na bahati tu.
Unajua kibongobongo hapa kuna watu fulani huwa wanakumbwaga na jinamizi la lawama. Si kwamba eti watu wengine hawako vibaya au hapa ligi kuu kuna watu hatuwaoni kwamba wako vibaya. Basi tu hata Dube. Dube alikuwa analawama tu. Yaani Dube hata afanyi vizuri vipi.
Hana jema.
Kuna siku tumekuja hapa kwenye kipindi, binafsi mimi niliona Dube labda ndo mchezaji bora kwenye mchezo. Hakufunga, lakini alitengeneza timu imara ambao inaweza ikatengeneza mabao yani kwenye eneo la mbele, yani alitengeneza uimara fulani ambao hata wewe mwenyewe ukasema hayo yote yamesababishwa kwa sababu watu wengi wamekuwa makini sana labda na Dube na vitu kama hivyo, wakasahau kwamba kuna watu wengine ambao wanaweza kuscore kama kina Pacome Zouzoua na wengineo. Dube anaweza akawa anapitia hali kama hiyo ya Dube.
Sahihi.
Na hivi vitu vinaona vimebadilika wakati huu ambao Simba pia inapitia wakati mgumu kwenye eneo la mbele.
Kwangu mimi nafikiri kuna kitu kimoja ambacho viongozi wa Simba nafikiri hapa ndiko ambapo kumekuwa na mashaka mengi. Wachezaji wengi waliowahi kuwasajili kwenye eneo la ushambuliaji hawakuwahi kuwa wazuri. Yaani ukimuondoa tangu zama za kina Mugalu, kina Boko na Kagere, baada ya pale kila striker anayekuja Simba aliflop. Hakuna striker ambaye alishine. Ndio alikuja kina Jobe, Fred Michael, Kublani hapa, kina yule Dejan Djordjevic yule mlete mzungu, wote hao hawakuperform. Lakini kama itosha msimu uliopita amepelekwa Soa hajawaka.
Pia alicheza na Ronaldo ni kiungo alikuwa.
Lakini je, nani anaitwa yule? Saa, Babakar Saa.
Hii nchi imepitia mengi sana.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwa huyu Dumbia wampe muda. Mimi bado sijamuona huo ubaya ambao watu wengi wana exaggerate kwamba eti mchezaji na nini. Of course mimi mwenyewe nishasema ikifika mechi 5, 6, 7 hapo haeleweki. Mimi mwenyewe nitampopoa hapa Dumbia kwamba pale striker hakuna, lakini so far pale ni mchezaji ambaye wampe muda atengenezewe nafasi. Timu yake ikikaa vizuri then tutampima.
Tunaenda kwenye dunia mpya. Kumbuka tukirudi hapa National atapiga washindi. Hebu wape namna ya
Niliyasikia maneno akisema kabisa kocha wa Yanga kwamba alikuwa anajua Namungo ile mechi wataingiaje, naye akaandika ama akaandaa mpango wake wa mechi kulingana na namna ambavyo alikuwa amejiandaa kuwakabili Namungo. Isipokuwa nafikiri Yanga wenyewe tu walipoteza nafasi kipindi cha kwanza. Unajua maana ya kusema Namungo walimkamata Yanga kwa mfano, maana yake ilipaswa Yanga asitengeneze nafasi. Na Namungo hilo lilikuwa lengo lao, kwa sababu Namungo walikuwa wanacheza sana kwenye low block, sana wanacheza kwenye low block kwa maana ya kukabia chini. Sasa tunasema ukikabia chini unapunguza idadi ya mashambulizi ama idadi ya nafasi zinazotengenezwa kutokana na mashambulizi ambayo mpinzani wako anayafanya. Kwa hiyo Namungo waliingia na wakacheza kwenye low block kwa lengo la kupunguza nafasi za Yanga zisitengenezwe nyingi kutokana na mashambulizi wanayoyajenga. Sasa kilichotokea, hilo jambo halikufanikiwa, isipokuwa Yanga walikosa ufanisi kwenye eneo la umaliziaji, kwa maana ya kwamba aina ya nafasi zilivyokuwa zinatengenezwa kipindi cha kwanza hawakutengeneza nafasi rahisi sana. Sio kwamba tu kwa sababu walikabwa, hapana, kwa sababu tu Ya shabaha zao za pasi hazikuwa sahihi sana. Nakumbuka kuna mpira moja Shadrack Boka kipindi cha kwanza alimpigia cross Shalulile, ile cross imepigwa usawa wa tumbo hapa. Sasa ni unamwona mchezaji ana struggle Shalulile, yani upige na kichwa na paja au goti, kwa hiyo inakuwa ngumu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kipindi cha kwanza Namungo alibaki salama kwa sababu tu Yanga hawakuwa na ufanisi wa kutosha kwenye eneo la mwisho. Lakini kama unasema kutengeneza nafasi, still Yanga walitengeneza nafasi nyingi kipindi cha kwanza. Can you imagine kipindi cha kwanza Yanga na Namungo anamaliza kuko tayari kuna shuti 5 ambazo zimelenga lango kipindi cha kwanza. Kwa hiyo siwezi kusema Namungo alimudu Yanga kipindi cha kwanza. Ni vile Yanga tu ufanisi haukuwa wa kutosha, lakini mwalimu wa Yanga namna alivyoiandaa timu ni namna ambavyo alijua Namungo wataingia kwamba watakabia chini, yeye atachokifanya aitengeneze timu yake itembee haraka ili itengeneze nafasi. Kwa hiyo Yanga tu kuna muda walikuwa kweli mashambulizi wanajenga kwa uharaka, kuna muda walikuwa wanajenga taratibu, na ndio ilikuwa furaha ya Namungo. Mashambulizi ya Yanga yakijengwa kwa utaratibu bila kasi, inakuwa rahisi wao kujipanga kukaa kwenye muundo mzuri wa kuzuia. Lakini kwangu mimi kipindi cha kwanza Young Africans walikuwa na nafasi ya kufunga, ni vile tu kwenye eneo la kumalizia ndio kulikuwa kuna shida kidogo, nafasi hazikutengenezwa zile clear, lakini pia hata zile zilizotengenezwa zilizofika miguuni hazikuwa nafasi nyepesi, walikuwa wanapigana pasi ngumu. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama mwalimu wa Yanga alifurahia kipindi cha kwanza timu yake kutokufunga, ila kufurahia timu yake kutengeneza nafasi kipindi cha kwanza alifurahi, kwa sababu kipindi cha kwanza Yanga ametengeneza nafasi nyingi kweli kweli, tofauti na game plan ya Namungo ilivyokuwa imetaka. Game plan ya Namungo ilikuwa ni kupunguza idadi ya Yanga kutengeneza nafasi, lakini yet Yanga walitengeneza nafasi nyingi sana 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 kipindi cha kwanza.
Sawa. Kwa nini nafikiri kwamba Namungo alishindwa alikuwa anasomwa, umesema sio yeye ndo alimsoma mwenzake zaidi, ilishindikana.
Alimsoma lakini ilishindikana.
Natamani kufahamu nini ambacho kilishindikana pia kwa kocha kutengeneza mchezo ambao kwake pia ungekuwa kidogo angalau na balance.
Quality.
Tumeona ana goli moja lakini alishindwa kubalance yale matatu ambayo yaliweza kumpa Young Africans ushindi.
Shida iliyopo unaweza ukaonaona unatakiwa kufanya nini, lakini kile unachokifanya kinagoma.
Nani?
Sasa na hiyo inagoma kwa sababu ya quality, yaani mwenzako amekuzidi. Kwa hivyo kuna wakati unaweza kufikiri kwamba hapa inabidi nifanye kitu moja mbili tatu ni wakabili Yanga, lakini sasa wanakushinda kwa sababu wenzako wana quality kubwa kuliko wewe. Lakini sio kwamba Mgunda alikuwa haoni kinachoendelea na hajui nini anatakiwa kufanya. Alikuwa anaona kinachoendelea, anajua nini anatakiwa kufanya, anajaribu kukifanya, lakini inashindikana kwa sababu amezidiwa quality. Sio kwa sababu amefungwa yale magoli ndio tu yametokana na utofauti wa ubora walionao Yanga na Namungo. No, magoli mengine kama sio yote, magoli yote Namungo amefanya makosa wenyewe ambayo huwezi kusema walilazimishwa. Magoli yote waliofungwa Namungo wamefungwa kwa uzembe wao wenyewe, sio yale magoli ambayo unasema bwana huyu alipelekewa moto mpaka akapagawa. Lakini ukweli ni kwamba Namungo na Yanga ukiweka kwenye quality ni mbingu na ardhi, yani wana utofauti mkubwa, ndo maana yake. Lakini swala la Namungo kuwasumbua Yanga walifanikiwa, waliwachelewesha, na kuna nyakati Yanga wenyewe walijichelewesha. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia nini kiliwafanya Namungo ashindwe kumudu mwenendo wa Yanga ni pressure, walishashambuliwa sana. Kwa wakati mwingine, na haya ndio madhara ya kucheza kwenye low block. Ukishambuliwa sana, kuna wakati unajikuta unafanya makosa ya kizembe kabisa, wala sio makosa ya kulazimishwa. Na ndio maana goli la kwanza la Shadrack Boka, kipa alitokea akaruka sehemu ambayo hakuweza hata kugusa mpira, sio anajiuliza kwa nini alitoka. Lakini goli la pili la Maxi kapiga shuti, goalkeeper eneo ambalo alikuwa na uwezo mpira kucheza akawa amefanya kosa, akaipa Yanga goli la pili. Goli la tatu tena mabeki wana delay, Shalulile ameshawatazama muda mrefu staili yao ya uchezaji. Shalulile alichofanya akaweka karibu na riski yake akaipata. Kwa hiyo kiuhalisia magoli aliyofungwa Namungo alifungwa kutokana na uzembe mchezaji mmoja mmoja. Lakini collectively kwenye mechi Namungo alizidiwa sana kwa sababu Yanga walitengeneza nafasi za kufunga magoli mepesi nafikiri kuliko hata hayo ambayo wameyafunga ambayo yalitokana na makosa ya mabeki wa Namungo.
Kiukweli bwana, nimeshangazwa sana na makosa ambayo ameyafanya, hasa mlinzi Frank Charles Magingi ambaye ni mlinzi mzoefu na yuko muda mrefu kwenye ligi. Lile bao la Shalulile ukiangalia alikuwa amepata ule mpira, yeye ndo alikuwa ana uwezo mkubwa wa kuumiliki, lakini akawa ana delay, anataka amsubiri golikipa wake amfikie au apige pasi.
Anaumiliki.
Anashangaa Shalulile kashamkuta. Na Shalulile alichokifanya kabla hajaupata mpira alimwekea mwili akamtoa kwenye njia, akabaki yeye, akachukua mpira akachagua engo akafunga. Kwa beki kama Magingi ambaye yuko muda mrefu kwenye ligi, amecheza na Namungo, inanishangaza kwa kweli kwa namna ambavyo na msimu uliopita alikuwepo Mashujaa. Alikuwa Namungo, akaenda Mashujaa, sasa hivi amerudi tena Namungo. Lile sio kosa la kufanya kwa sababu pale kwanza mchezaji hayuko, anaonekana kabisa hayuko mchezoni. Nafasi mpira umekuja, badala wewe uwe wa kwanza ku control, ujue kwamba unarudisha kwa goalkeeper au unaurudisha mpira ulikotoka, lakini wewe una delay, haujaskani kuangalia kwamba nani anakufuata katika eneo lako.
Kucontrol kwanza.
Shalulile anakwenda anachukua mpira kiulaini kabisa, anamwekea mwili, anamtoa kwenye njia, anakuja anafunga. Kosa la goalkeeper pia Suleiman Saidi ametoka akiwa hana uhakika kwamba anakwenda kuupata ule mpira, lakini kabla Boka hajafunga pia kuna makosa pia hata ya walinzi wa Namungo wameshindwa kumfanyia marking Boka, anakuja anapiga kichwa akiwa free kabisa. Kwa hiyo hata quality ukiachana na Namungo ni kweli walikuwa wamezidiwa na wameshambuliwa sana, kwa hiyo wanachoka na wanaluzi concentration. Pia hata quality na wao imewaangusha sana, namna ambavyo wachezaji wao walikuwa wanafanya makosa hasa kwenye safu ya safu ya ulinzi. Japo kwenye safu ya ushambuliaji Herbert Lukindo ambaye aliingia kipindi cha pili alifunga bao zuri sana, utulivu wake, namna ambavyo amereceive akachagua engo mpira ukamshinda goalkeeper Diarra, lakini utagundua kwamba quality ni kitu ambacho kimewaangusha pia. Namungo wamefanya makosa mengi ambayo Yanga walikuwa na uwezo wa kushinda pia. Angalia nafasi ambazo Shalulile amezipoteza. Manake Yanga kama wangekuwa clinical zaidi walikuwa na uwezo wa kushinda zaidi ya mabao yale matatu walioyapata.
Na ukweli ni kwamba mimi nawaambia watu, na hii risiti pia watunza kama kawaida. Kama unataka kumfunga Yanga mfunge sasa hivi. Kabla Yanga hajamaliza mechi 5 za ligi. Hapa sasa ndio ukitaka mfunge.
Chisano?
Sasa hivi ndio muda mzuri kucheza na Yanga. Tafuta unavyoweza umfunge. Yaani kutoka sasa kisha mechi moja kabakisha mechi 4 tu. Yaani Yanga akishafisha mechi 5 hamna alomfunga. Basi hapo inabidi mfanye kazi ya kubwa ya ziada kweli kweli mpaka mje mumfunge au mumuotee kama alivyotea Dodoma msimu uliopita. Kwa sababu ninachokiona, unajua Yanga pale haichezi vizuri ati. Yaani Yanga inavyocheza sasa hivi hata mechi ya Namungo, Yanga wametengeneza nafasi nyingi, lakini Yanga hawajacheza vizuri.
Eti?
Yanga wamecheza na Namungo, wamepata matokeo, wametengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini pale my friend timu ile haijajipata. Yaani nafikiri yule kocha ndo anafikisha mwezi sijui sasa hivi. Sasa kama ndo mwezi tu timu linacheza vile kijinijini, timu likitulia miezi miwili mitatu. Ndio maana nakwambia kama Yanga unataka kumkazia mpe mechi ngumu sasa hivi. Ila akija kujipata, kwa sababu wachezaji wake wote unajua wanaocheza eneo la ushambuliaji wote ni maingizo mapya. Kama alivyoanza mechi juzi, alikuwa na yule Ture, alikuwa na Shalulile, alikuwa na Zakwane, alikuwa na Kangwanda. Hawa wachezaji wote wanne ni wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha kubwa. Kwa hiyo kama ni hawa wanne ndo mpaka sasa hivi bado timu haija connect vizuri pia kuingia kwenye falsafa ya mwalimu, alafu ndo inacheza vile. Sasa jiulize itakuwaje ile Yanga ikijipata kwenye namna ambavyo yule mwalimu wao anataka timu icheze. Kwa sababu kiuhalisia ile Yanga inavyocheza pale, niliwaambia tangu mechi yao na Simba ile Yanga ya jamii, bado Yanga hawachezi mwalimu anavyotaka. Bado wako kwenye kipindi cha kuboresha kikosi chao, kutengenezea muunganiko, especially kwa wachezaji wanaotokea eneo la kiungo kwenda mbele. Kule kuna muunganiko unatakiwa kwa sababu sura nyingi ni mpya. Lakini hapa kwenye midfield kurudi nyuma, wale wakikomaa tu kwenye falsafa ya mwalimu wamemaliza kila kitu. Wale wanahitaji hicho tu. Mwalimu anataka nini, tucheze vipi. Ila Ukisema chemistry bado mbele haijamaster vizuri, kwa sababu wachezaji wengi walioingia pale, Kangwanda, Shalulile, Zakwane, Ture, wote ni wachezaji wapya ambao kiuhalisia lazima watengeneze muunganiko. Sasa mimi hapa naipigia Yanga almost miezi miwili hivi. Kwa hiyo kama Yanga kwenye mechi tano mnaenda hujamfunga, hajafungwa na yoyote au kutoa sare, basi watakuwa na safari ndefu kuja kumsimamisha, kwa sababu kama ndo Yanga ile ilishuka ubora msimu uliopita iliruhusu kufungwa mechi moja tu, basi hii ambayo ninaiona ikikolea hii Yanga ya huyu Msauzi, hii Yanga itakuwa hatari kwelikweli kuliko ile, yaani itakuwa hatari kuliko ile. Na nimemsikia hata yule kocha kuhusiana na usajili wa Aziz Ki alichokisema, yaani anakwambia Aziz Ki kwangu lazima atakimbia, yaani yeye anamjua Aziz Ki aina yake ya uchezaji, na amesema alikutana naye wakati ule wanacheza na Sundowns Yanga. Kwa amesema kwenye timu yangu hii inabidi awe anakimbia na atakimbia tu. Kwa hiyo uhalisia unaipata hiyo testi ya mwalimu wa Yanga, anataka awe na timu inayofananaje. Inawezekana ikawa anachotaka kufanya ni kuitengeneza Yanga ambayo hakuna mtu atakuwa anafurahia kukutana nayo. Yaani bwana tele fixture pale una Yanga, watu wanakunja sura. Ndio Yanga ya namna hiyo unamuona anataka kuitengeneza. Yanga ambayo kila mtu ataogopa kucheza nayo, hatofurahia kucheza nayo. Na ndio maana hata kwenye press conference akienda yule kocha kabla ya mechi ana details za wapinzani, sio tu kwamba anatuelezea mpira wa kiufundi, lakini ana intimidate opponents wake kwamba ninakujua by far. Sasa na nina details nyingine ambazo sijaziweka hapa hadharani. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Yanga wamepata mwalimu ambaye ana confidence na anachokifanya kwa sababu ana uwezo.
Sawa.